Ni Chill na Sky, Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Niko bado na Irene Uwoya ambaye tumezungumza sana katika part ya kwanza kuhusiana na masuala ya movie, lakini sasa hivi tuhame kidogo, nazungumza masuala tofauti tofauti. Kuna gazeti la Ijumaa waliandika heading fulani hivi yenye utata kidogo, sema simpendi Wema Irene Uwoya. Kweli umpendi?
No. Sio kweli.
Eh?
Sio kweli. Kwa nini mchukie?
Lakini ni sio marafiki.
Unajua ukizungumza marafiki unazungumza kitu kikubwa sana. Urafiki ni kitu kingine.
Yeah, sure.
Ni yani ni mfanyakazi mwenzangu, mwigizaji mwenzangu.
Ah, okay.
Yeah.
Hamjawahi ku hang out mara nyingi sana?
Ikitokea kuna sababu.
Oh, okay. Ufikiri siku moja ama unaona siku moja somewhere mtaweza kuwa pamoja kwenye movie, kuigiza pamoja?
Tulishaigiza pamoja.
Oh, DJ Ben, yeah.
DJ Ben. Yeah.
My favorite movie na nimeshangaa. Okay. Wema ni mwigizaji wa namna gani ukimwangalia kwa jicho lako la uigizaji?
Wema. Wema ni mwigizaji mzuri.
Yeah.
Ni yuko natural na ana unique wake. Yani unajua kikubwa kwenye uigizaji ni ukiwa unique, like ukiwa na kitu ambacho mtu mwingine hana.
Yeah.
So yuko unique kwenye uigizaji wake. Sauti yake iko tofauti na watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo akiigiza ukisikia sauti unajua huyu ni Wema. Yani hata ukiwa mbali unajua huyu ni Wema. Kwa hiyo ana vitu vyake, ni mwigizaji mzuri.
Okay.
Yeah.
Mwigizaji gani ambaye anakuinspire wa kike hapa?
Hapa Tanzania?
Yeah.
Wengi.
Wengi.
Wengi sana.
Okay.
Yeah, wengi.
Ni nani ambaye hujawahi kuigiza naye na unatamani mcheze naye movie?
Kemi.
Kemi. Ah. Nani hujawahi kuigiza naye lakini Monalisa? Shawahi?
Monalisa hivi no, Monalisa pia sijawahi kuigiza naye.
Bado. Yeah, lakini yeye vipi?
Yeah. Hey, ni mwigizaji mzuri sana. Unauliza tena.
Eti. Alafu kwa sababu pia ni wa muda yule, unajua ameanza kitambo.
Yeah. Hey, yule tena. Acha kabisa.
Okay. Una miss kiasi gani Kanumba?
I can't explain. Yeah.
Okay. Ama wanasema ameondoka na movie zetu.
Ni imani tu.
Oh. Tunaweza tukijipanga. Ni nadhani sababu ni zingine kabisa tofauti na yeah.
Sababu ni zingine, ni imani.
Okay.
Unajua industry ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. So Kanumba ametangulia, alikuwa na uwezo wake na nafasi yake kubwa katika industry.
Yeah.
Ameenda, lakini ni imani. Unajua siku zote ukisema siwezi au ukisema iko hivi, basi itakuwa hivyo kwa sababu tayari umeshaika hivyo.
Yeah.
Lakini mimi naamini tunaweza tukijipanga na tukiamua, inawezekana.
Okay.
Kwa hiyo ni imani.
Ni imani. Unaangaliaga movie gani ukiwa home?
Nyingi tu.
Ah?
Nyingi, nyingi sana.
Za Hollywood. Unapenda movie za Kimarekani?
Yeah, naangalia za Kimarekani, za Kihindi, za Korea.
Oh.
Yaani mchanganyiko mchanganyiko naangalia.
Ila naweza nikabashiri kwamba movie ambazo napenda kuangalia ni za Kihindi.
Kwa nini?
Au? Yeah, kwa sababu kwanza huko ndo tunaenda sasa. Mwanao anaitwa Krish. Na Krish ni jina la movie, eh? Yeah, ni movie inaitwa Krish. Ya huyu jamaa, bahati mbaya mimi huyu jamaa huwaga anashindwa kukariri jina lake. Na wajua tu kina Salman Khan, kina Shah Rukh Khan, lakini huyo siku zote ambaye ameigiza Krish huwa anashindwa kukariri jina lake. Si kwa nini? Andoga nani huyo jamaa?
Hey, Mungu wangu, jina lake gumu.
Jina lake yeah, jina lake gumu, sababu baba yake pia naye huwaga ni director.
Hrithik Roshan, sijui Hrithik Roshan. Yeah.
Nadhani ni zile movie ndo jina fulani gumu.
Hrithik Roshan, something like that.
So jina la mtoto wako limetokana na hilo movie?
Yeah.
So niko sahihi kwamba unapenda movie za Kihindi, za kidosi?
No, labda hiyo ilinigusa zaidi.
Yeah, ile movie noma yani.
Sana, ise.
Movie kali sana.
Sana, sana.
Yeah, na mimi mwenyewe nakumbuka siku naiangalia nilitekwa kabisa na hisia na sema hizo movie ni kali. So maisha kama mama, uko close sana na mtoto wako Krish. Kamekuwa wako, afu unapiga pamba za hatari.
Jamani.
Hongera bwana, una mtoto handsome sana.
Na asante.
Yeah. Na siku moja uliwahi kusema kwamba anapenda sana kukutana na Magufuli.
Yeah, niliwahi kusema hivyo.
Kwa nini anampenda rais?
Mi sijui mtu ana matatizo gani. Hata sijui, yani kang'ang'ania hilo swala, mi mwenyewe hata sielewi. Nikimuuliza kwa nini, we mi na mambo yangu ya kuongea naye. Mambo gani? Nikishakutana naye ndo nitamwambia mwenyewe. Yani sielewagi, ana vituko tu.
Okay. Ni mchangamfu sana eh?
Sana, sana. Sana.
Kitu gani ambacho unakiona amekirithi kutoka kwako?
Vingi.
Eh?
Ya vingi ame ukarimu, ukorofi. Kidogo sio sana. Ya vingi, yani vingi.
Okay.
Vingi vingi kiasi.
Wewe ni mkorofi kumbe.
Kiasi.
Oh. Ni vitu gani ambavyo ni rahisi sana kukukera?
Sipendi mtu akiongea uongo.
Okay.
Yeah, afu si vitu vinavyonikera mtu kuwa mnafiki, yani like hivyo ndo vitu vinanikera.
Oh.
Yeah.
Upendi ufeki feki wewe.
Sipendi.
Okay. Babake mna mawasiliano, babake na Krish?
Yeah.
Oh. Yuko Rwanda ama yuko hapa?
Yuko Rwanda.
Oh. Kuna chance yoyote siku moja Irene ukaolewa tena?
Sijui, sitaki kuzungumzia hilo. Yeah.
Oh. Inabaki kuwa kwenye mafumbo.
Yeah, only God knows, man.
Okay. Ndoa ni ngumu eh?
Ndoa?
Mm.
No.
Sio ngumu. Kwa mtu ambaye anaelekea kuoa, jambo gani muhimu ambalo ungependa kumwambia? Akuolewa au kuoa?
Unajua ndoa ina mambo mengi, na anayeoa na anayeolewa kila mtu ana sababu zake binafsi kwenye moyo wake na kwenye maisha yake.
Okay.
So huwezi kujua unamshauri nini mtu huyo kwa wakati huo. Sometimes mtu anaolewa kwa sababu wamependana, saa ingine mtu anaolewa kwa sababu zake binafsi, mwingine kalazimishwa, wengine yani ni vingi.
Mm.
Kwa hiyo kumshauri mtu anayeolewa ni mpaka ujue anaolewa kwa sababu zipi, ndio unaweza ukatosha.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kinachotakiwa ni upendo. As long as mnapendana, vyote haviwezi kushindikana.
Okay. Kuna muda uliteka vichwa vya habari pale enzi za Valentines. Uliandika kwamba unapenda wanaume wenye sura mbaya, sijui wanaume ambao hawavutii, wewe ndio wanakuchanganya. This serious kweli Irene, wewe unapenda mwanaume ambaye havutii?
Sijui, labda unajua saa nyingine ukiwa unaongea uelewa unakuwa ni kila mtu ana uelewa wake tofauti.
Eh? Yeah.
Yeah, mi nadhani labda ni jinsi ya kuwakilisha neno unalotaka kuliwakilisha. Labda mtu analipokea tofauti.
Okay, hebu tufafanulie ulimaanisha nini?
Sikumaanisha napenda wanaume wabaya au wenye sura mbaya, kwa sababu naamini hamna mtu mbaya.
Eh. Yeah. Okay.
Lakini nilimaanisha na nilitaka kumaanisha kwamba napenda, tuseme napenda wanaume wenye sura za kiume.
Mm.
Labda nifanye hivyo.
Oh, okay.
Ya, unajua kuna wanaume wengine wako kama wanawake. Yani sio kama wanawake, no, yani sio kama wanawake, yani wana sura za kike. Yani unakuta kuna mwanaume mwingine mzuri, yani mpaka inaboa, yani no.
Oh, yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo napenda mwanaume mwenye sura ya kiume. Yani ukikaa anaonekana huyu mwanaume, huyu mwanamke.
Yeah.
Sasa mmekaa wote jamani, mnaonekana wote.
Okay.
No, hiyo sipendi.
Kumbe ndo ulimaanisha hivyo.
Nilimaanisha tu hivyo.
Oh. Kumaanisha sura mbaya kama muonekano. Okay.
Nilimaanisha wanaume ule.
Okay. Sawa. Lakini pia ukasema upendi wanaume ambao wanajishaua. Kwa mfano, I can imagine kwamba Irene ulivyo mwanamke mzuri, mwanaume atafikiria kwamba njia rahisi ya kukupata wewe labda ni kuongea Kiingereza. Hey Irene, my name is Sky, you know, can we hang out together and nini. Wewe upendi hizo
I hate that. Sipendi kabisa.
Ah?
Sipendi kabisa.
Kwa nini upendi?
Ndo ufeki nauzungumzia. Why, kwa nini uongee Kiingereza?
Yeah.
Kwamba Kiingereza sasa ndo mapenzi? No. Mi napenda mtu ambaye yuko real, yani anayeongea ukweli. Bana Irene, mi nakupenda ila mi niko hivi tu. Yani kawaida, yani uwe wewe.
Okay. Yeah.
Uwe wewe, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vinaharibu mapenzi baadaye.
Okay.
Unapomdanganya mtu afu anajua kuja kujua ukweli kuhusu wewe, ndo mapenzi yanapoharibika. Kwa hiyo ni vyema ukawa wewe, mtu akakubali ukiwa wewe. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema mtu akakubali ukiwa wewe kuliko akakubali Irene huyu afu baadaye anakuja kumuona Irene mwingine.
Mwingine.
Sio vizuri, na hicho ndo kinaharibu mahusiano.
Na naweza kubashiri kwamba wanaume wengi ambao wanatafuta nafasi kwako wao wanakosea, wanafanya sana hilo kosa au?
Sana.
Aha.
Yeah, mtu anaweza kaja, oh mimi sijui naishi Ulaya, oh mimi sijui magari, oh and so what? Yeah, lakini kuna wengine wako real, wako real.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo. Hivyo, lakini mwisho wa siku kila mtu ana bahati yake.
Okay. Sawa. Kuna sentence moja alisema Dogo Janja, anasema Irene Uwoya nampendaga tangu niko mtoto. Nimeshabandika sana picha magetoni kwa lafudhi yake ya Kiarusha. Nampendaga sana, ni mtu ambaye nammezeaga mate kinyama. Huyu ni Dogo Janja, ni mdogo wako kabisa huyu.
Unamsikiza huyo mtoto.
Hajawahi kuku approach kujaribu bahati yake?
Yani kale jamani. Ni mdogo wangu, yani naongea naye, tupiga story.
Eti kale.
Yani kananifurahishaga tu. Hivyo.
Ah, okay. Unaamini katika umri kwamba mtu ambaye mtakuwa pamoja muwe mnalingana ama anakuzidi kidogo? Hicho ni kitu ambacho unakizingatia sana katika kuchagua mpenzi wako?
No.
Hakuna.
Mapenzi yana umri. Haichagui nani mkubwa, nani mdogo, as long as mnapendana na mna umri ambao unatakiwa mpendane. Ni sawa, haijalishi mkubwa au mdogo, mapenzi hayachagui umri.
Okay. Kwa hiyo unaweza siku moja tukashangaa kwamba Irene yuko na mtu kijana mdogo kama Dogo Janja hivi na wala tusione kitu cha ajabu, sio?
Ni mapenzi tu, mtu mkipendana, hayo mengine ni ya ziada tu, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi sidhani kama umri unamata. Ni wewe unataka nini kwenye maisha yako? Huyo mtu anakufaa nini kwenye maisha yako? Ana faida na wewe?
Okay.
Au mna future gani? Kwa hiyo mashabiki na watu wengine hayo hayakuhusu sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unaishi naye. Na wewe ndio unajua hasara na faida.
Okay. Status yako ikoje sasa hivi? Au uko na mtu?
Sitaki kuongelea hayo.
Ah?
Sitaki kuongelea hayo mambo.
Hauwezi kuongelea hayo mambo. Unapata usumbufu gani? Hebu kwanza tuongelee jinsi gani DM iko busy kwa message ambazo oh, Irene nakupenda, Irene sijui nini, iko busy sana eh? DM unasoma?
Yeah, nasomaga.
Ah.
Nasomaga. Kwa sababu saa nyingine kuna mtu unajua kumpenda mtu sio lazima akupende kimapenzi.
Yeah. Yeah, kweli.
Kuna watu wengine wanapenda ulivyo, wanapenda unavyoigiza.
Yeah.
Wengine wanatamani kufanya kazi tofauti tofauti na wewe. Kwa hiyo nasomaga, sio kila anayekwambia anakupenda basi akili yote inaenda kwenye mapenzi, no. Kwa hiyo nasomaga, naangalia huyu mtu yuko serious au hivi, kwa sababu mwingine kukufikia inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo sio vizuri kudharau, ni vyema kusikiliza.
Yeah. Okay. Demand iko kiasi gani? Unasumbuliwa kiasi gani?
Sana.
Sana.
Sana, lakini mi naelewa kwa sababu hata mi kabla sijawa msanii nilikuwa na tamani kuongea na watu hivyo pia, labda natamani kumuona labda tuseme Johari au natamani kumuona labda Ray nani.
Yeah.
Kwa hiyo wao pia nawaweka kwenye nafasi ambayo mi nilikuwaga nayo before. Kwa hiyo I understand.
Unahisi wanaume wanakusumbua kwa sababu wewe ni msanii na una jina kubwa, ama kwa sababu Irene wewe ni demu mkali? Sorry nimetumia demu, lakini ina maana zaidi, watu wananielewa kwa sababu ni msichana mrembo.
Hili swali lina utata.
Okay.
Mwanzo kabla sijawa msanii walikuwa wananisumbua pia.
Yeah.
Lakini sasa hivi usumbufu umeongezeka. Nadhani kwa haka ka umaarufu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wamechanganyika. Kuna ambao wanakupenda kutokana na umaarufu, wengine wanakupenda mzuri, wengine wanachanganya vyote, wengine wanakutamani.
Wamechanganyika.
Yaani imechanganyika changanyika tu hivyo.
Yeah.
Wengine wanataka wapitie mgongo wako kutoka, wengine yani kila mtu ana mambo yake.
Yeah.
Sasa kujua ni ngumu.
Okay. Okay. Tuongee hobi yako. Hobi, niliona video na umepost na nadhani post maarufu sana ukiwa unaimba wimbo wa Weusi, Madaraka ya Kulevya, na inaonekana kama umezikariri verse zote za, yani mistari yote ya Joe kwenye verse yake. Maana ulikuwa unamalizia naye kama anaweza akakuchukua tu akamfanyia backup kwenye
Ah!
Eh? Lakini nimekuja kugundua kwamba kwa sababu mwanzo umeniambia kumbe kuimba ni kitu ambacho una talent, lakini uliona ulijitathmini ukaona kwamba sauti yako kidogo imekataa.
Nimekataa.
Huu ni wimbo unaupenda sana au?
Ya, ni wimbo naupenda kwa sababu nausikiza mara kwa mara. Kwa hiyo yaani unajua kitu kikisikiza mara kwa mara kinakukaa kwenye kichwa. Kwa hiyo automatically unajikuta tu unaimba na wewe hivyo hivyo.
Yeah.
Sijashika verse zote na zidandia kwa juu juu tu. Ukiniambia hapa niimbe sasa hivi siwezi, mpaka iwekwe ndo ni hivyo.
Okay. Yeah, mpaka uisikie unafuatiliza. Oh. Kwa hiyo hobi yako ni nini? Unapokuwa uko home umechill, unasikiza mziki zaidi ama nini ambacho unafanya kwa kujichangamsha?
Napenda kuangalia movie, kusikiza hivyo muziki, kucheza game.
Okay.
Yeah, ndo vitu.
Unasikizaga taarabu?
Yeah, nasikizaga taarabu.
Okay.
So mara nyingi lakini nasikiliza.
Mziki gani ambao unausikiza zaidi? Kwa mfano kwenye playlist ya kwenye simu yako umejaza nyimbo za aina gani?
Ziko mchanganyiko.
Okay.
Ziko za kizungu na za Kiswahili, bongo flava, za nje, za wapi. Yaani mimi napenda mziki mzuri.
Oh.
Yaani haijalishi ni hip hop, ni R&B, sijui lakini mziki ukiwa mzuri mimi unanivutia. Kwa hiyo sijuagi, napenda tu vitu vizuri.
Okay.
Mziki mzuri naupenda.
Oh.
Haujalishi kaimba nani, wa wapi au hivyo.
Okay. Wewe ni sio mwongeaji.
No, mimi sio mwongeaji.
Oh. Unahisi hiyo ulivyo inakufanya watu wengine wahisi kwamba unaringa?
Yeah.
Oh.
Kuna watu wengine wanadhani ninaringa, wanahisi hivyo, lakini sivyo hivyo kwa sababu sijui ni kwa nini, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza akaja labda Irene mambo kamjibu poa. Okay, mbona kaniangalia hivi, lakini no, ndo nilivyo, yani hivyo. Sasa sijui anataka poa, no, yani ndo hivyo. Sasa siwezi kufake. Kwa hiyo mtu anasema, jamani kanivyonijibu, kanijibu dry.
Okay.
No, ndo nilivyo. Kwa hiyo iko hivyo.
So ulisema kwamba Krish amerithi ujeuri. Kwa hiyo wewe ni mjeuri, alafu sio mwongeaji, lakini pia ni mpole, sio? Vyote unavyo au nini?
Sio ujeuri. Yaani nimesema ukorofi.
Ukorofi. Ukorofi kwa maana kwamba kama mtu akikuzingua, yani unaweza toka mshika shati.
Yaani sichukui hata dakika mbili.
Ah.
Yaani short temper sana.
Okay. Mara ya mwisho mtu kukuudhi na ukataka kumkwida ni lini?
Yeah. Leo tu.
Ah, kweli. Sijui alikukera nini huyu mtu.
Na mdogo wangu mmoja mpumbavu sana, ameniuzi leo.
Okay. Sawa sawa. Basi nadhani hiyo ni story of your life kwamba hutaki kabisa mzaha.
Yeah, naweza nikakasirika ni kitu kidogo, yani sijui nini, yani hivyo inatokea.
Ah. Umesha ukasirika ukapasua kitu? Nini?
Simu sana.
Ukaipiga ukutani? Ushapasua nyingi?
Yani mara kibao tu.
Kwa nini kwa sababu mtu amekuudhi kwenye simu unaamua kuipasua, ama kwa mnazungumza naye akakuudhi au inakuwaje?
Yaani hata kama tunazungumza, yani nasikiaga tu hasira, yani sijui hata zinakotokea.
Oh, vitu vya ndani, glass nini nini.
Yeah. Chochote yani kitakachokuwa mbele yangu, yani nasikiaga sijui.
Da, I see. Okay. Unapenda pia tattoo. Una tattoo nyingi kidogo au ngapi? Ni chache?
Nyingi.
Nyingi. Kama ngapi?
Kama 15.
Eh, nyingi.
Nyingi.
Zinakuwa zina maana yoyote au?
Yeah, nyingine zina maana, nyingine nachora tu kwa sababu zinanivutia nikiziona.
Okay.
Hivyo.
Your favorite tattoo ni ipi unaoipenda zaidi? Eh?
Hii ya mgongoni.
Imeandikwaje?
Krish.
Oh, mwanao. Kuna sehemu zaidi ya mgongoni unayo? Labda ndani, labda nyuma kidogo.
Everywhere.
Everywhere, kwenye mapaja
Mm-mm.
hauna? Oh, okay. Nadhani kuna tattoo moja maarufu zaidi, tukigoogle tunaweza tukaiona. Au sio? Sawa. So una matarajio kumpa Krish mdogo wake siku moja?
Yeah.
Oh, bado una ndoto kuongeza familia? Oh, unahisi una perfect family iwe na watu wangapi nyumbani?
Wote Mungu atakonijalia.
Hata 10.
Yeah, hata 10.
Okay. Sasa at least tumekufahamu kidogo. Page gani ya Instagram ambayo haipiti siku lazima uiangalie?
Page ya mtu yoyote.
Star.
Ya star.
Nje au hapa?
Beyonce.
Beyonce. Yule queen bana. Lazima kila mtu ananika. Okay, kwa hiyo Beyonce unamfuatilia sana.
Nampenda sana.
Unampenda. Oh, kwa nini?
Sijui, yani nampenda tu.
Anajielewa na ana inspire. Kuna mwanaume ambaye yuko ni superstar yuko nje, una kwaga na stock, kwa maana kwamba lazima uangalie picha ameweka nini. Kama crush.
Nje.
Yeah.
Yeah.
Nani?
Ni marehemu lakini sasa
Oh, nani wewe?
Lucky Dube.
Lucky Dube. Lucky Dube, kwa nini marasta? Au unapenda wanaume rasta?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Okay. Lucky Dube. Na kweli na jina lake ni Lucky. So Irene, nashukuru sana leo tumeweza kuchill hapa. Tumekufahamu kwa kifupi lakini inatosha kwa jinsi ambavyo tumeweza kuzungumza. So kwa mtu ambaye ndo anatufuatilia sasa hivi anasikiliza Chill na Sky, turudi kidogo nyuma, tuzungumzie na kutuahidi lini tunaweza sasa tukaanza kukuona. Umetaja kwamba kuna tamthilia inaitwa Drama Queen inakuja soon, lakini pia kuna filamu ambayo of course ipo ambayo ni ya dance. Hizi tutazipata lini? Kama tupe kama timeline.
January, sure.
Januari zote.
Yeah, zote January. Lakini before January, mwezi wa 7 au wa 8 nitazindua. Yeah, nitazindua movie yangu, hiyo series na kitu kingine itakuwa surprise.
Oh. Ungependa kuambia nini mashabiki wako?
Yeah, ningependa kuambia kwamba nawapenda sana na waendelee kunivumilia, I mean kunisubiria. Very soon wataniona na wasichoke kuongea pale ambapo wanaona kama nakosea au wasanii wanakosea ili tuweze kupiga hatua kwenda mbele. Yaani waendelee kutuvumilia, tunawapenda sana.
Okay.
That's
Sana sana Irene, nimefurahi sana leo kuchill na Sky hapa.
it. Asante.
All the best. Nasubiri Drama Queen tuone vibao ulivyotembeza kwenye movie. I see.
Yeah, thank you.
Haya, thank you.